Ningependa kuwasalimia watu wa Mungu wapendwa, mahali popote mlipo. Kwa majina naitwa Mchungaji Jonathan Mutinda, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Mimi ni mtumishi wa Mungu, mumishonari katika maeneo ya Taita Taveta County, na nashukuru Mungu ni kwa ajili ya wakati kama huu. Ninajua kila mtu anawaza kwa ajili ya magumu tunayoyapitia wakati kama huu, wakati janga hili, the pandemic ya corona, imekumba ulimwengu wote na hata mataifa ambayo yamestawi. Imefika wakati wa falme na viongozi, imefika wakati uchumi na kila mwanadamu amefikia wakati wa kuwa ukiwa. We've been desperate. Na nataka kuzungumza na hali ya mtu wakati kama huu, ya kwamba lipo tumaini, hata kama shida hii imekuwa ni shida ya kuogopesha sana, imekuwa ni shida yenye utata, ugonjwa huu hatari, ugonjwa ambao unaenea kwa upesi sana, ugonjwa ambao wanateknolojia, wanasayansi na madaktari, watu waliosoma wameshindwa kupata suluhu. Nataka nikuambie ya kwamba kwa Mungu kunaweza patikana suluhu, na ningependa kuongea kwa ufupi juu ya madhabahu, madhabahu juu ya madhabahu. Nataka nikwambie ya kwamba mtu wa Mungu, asubuhi ya leo, yapo madhabahu mawili katika ulimwengu huu. Kuna madhabahu ya Mungu aliye hai, the superior altar, the supreme altar of the Most High God, na kuna madhabahu ya shetani. Haya ni madhabahu mawili ambayo yamekuwa yaki exist, they coexist together. Unaposoma katika Biblia kitabu cha Ufunuo 12 kuanzia mstari wa 7, utajua ya kwamba kulikuwa na vita kule mbinguni, na kwa ajili ya ile vita shetani akitaka mamlaka, shetani kwa ajili ya kiburi, he used to be called Lucifer. Ukisoma kitabu cha Isaia 14 kuanzia mstari wa 12, ukisoma kitabu cha Ezekieli 28 kuanzia mstari wa 14, ya kwamba he was beautiful. God did not create devil. He was created an angel. He was the chief musician. He was among the four living creatures. He was a mighty angel until the time when he fell. Because of proud, because he felt that he needed more than he was given by the Almighty. Na huko mbinguni Biblia inasema kitabu cha Ufunuo kukawa na vita, na kwa sababu Mungu hawezi kupigana na kiumbe ambacho aliumba. Bwana asifiwe, watu wa Mungu. God cannot fight with his creatures. Biblia inasema there was no more time, there was no more position for him. He was demoted, akarushwa ulimwengu. Biblia inasema hivi kitabu cha Ufunuo 12 kuanzia mstari wa 7, na Biblia inasema ole wa ulimwengu na wale ambao wanaishi, kwa maana ameshuka na ghadhabu kuu. Ibilisi ambaye ameshuka na ghadhabu kuu, akijua ya kwamba amekosa nafasi kule, ameenda kutafuta nafasi huko ulimwenguni. Nataka nikwambie kitu kwa haraka sana. Shetani kuna kitu moja hali hapa, akasema na nitaenda kujenga madhabahu yako, nitaenda kujenga madhabahu yangu juu ya madhabahu ya Mungu aliye hai. Madhabahu ya Mungu aliye hai yalikuwa yanaendelea. There was existing altar of the Most High God, because this altar is an everlasting altar. Msikilizaji, nataka nikuambie ya kwamba madhabahu ya Mungu ni madhabahu ya umilele na yamekuwa yakiendelea hata kabla shetani kushuka kuleta sarakasi zake. Madhabahu ya Mungu yalikuwa yanapenya, yalikuwa yanaendelea. Akashuka na sarakasi zake, akasema ninaenda kujenga madhabahu juu ya madhabahu ya Mungu aliye hai. Akasema nitaenda kuyasambaratisha, nitaenda kuyaharibu. Shetani amejenga madhabahu yake, na haya ndiyo madhabahu tunazungumzia, mtu wa Mungu, ya kwamba madhabahu ya Mungu yapo, ni madhabahu yenye nguvu, ni madhabahu yenye uwezo, lakini shetani amejenga madhabahu yake, madhabahu ya aibu, madhabahu ya kushusha, madhabahu ya pandemic corona, madhabahu ya magonjwa. Lakini nataka nikuwatangazia ya kwamba Hata kama amekuja kujenga madhabahu yake, madhabahu ya Mungu yanamiliki anga. Madhabahu ya Mungu yanaenda kupasua anga. Madhabahu ya Mungu yanaenda kusambaratisha madhabahu ya shetani. Madhabahu ya shetani hayatatisha. Madhabahu ya shetani hayataharibu madhabahu ya Mungu. Madhabahu ya Mungu yatasimama. Madhabahu ya wachawi yatasambaratika. Ninaona ya kwamba kuna watu wameinuka na kuinua madhabahu. Ugonjwa kama huu, huenda kuna watu walikaa chini wakachora mbinu. Huenda, nimesema huenda, sitaki kunukuliwa katika vyombo vya habari ati nimesema. Huenda ni watu wamesimama wakitumiwa na shetani, wakainuka na mbinu ya kuleta magonjwa wakiwa na nia zao. Huenda ni falme za kuzimu zimeleta majanga kama haya, lakini ni habari njema kwa msikilizaji ya kwamba madhabahu ya Mungu yataweza kusambaratisha madhabahu ya shetani. Tunaishi wakati makanisa yamefungwa, tunaishi wakati mambo yamekuwa magumu, lakini lipo tumaini ya kwamba madhabahu ya Mungu yataweza kuinuka. Kitabu cha Ufunuo kinasema hivi kuanzia mstari wa 7 kifungu cha 12, na wakayashinda. Sema tutayashinda. Mpendwa, mahali ulipo, ona ukishinda. Na wakayashinda kwa ushuhuda. Ushuhuda wako ni kitu cha maana sana. Msimamo wako utakuwezesha kushinda madhabahu ya shetani. Tutayashinda kwa silaha inaitwa ushuhuda. Jambo la pili, na wakashinda kwa damu ya mwanakondoo. Ipo damu iliyomwangika, damu inayotamka mambo makubwa, damu inayonena mambo makubwa, damu inanena uponyaji. Korona ina nguvu, lakini damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu inaweza kuharibu nguvu za korona. Korona haina nguvu. Damu ya mwanakondoo, damu ya mwanakondoo. Wana wa Israeli wakaambiwa na wapake damu ya mwanakondoo katika milango, ili malaika wa kifo wanapopita nyumba zao hawatauawa. Msikilizaji, niko na neno asubuhi ya leo ya kwamba damu ya mwana kondoo itakuweka huru, itakuwezesha, hautakufa mbali utaishi. Mstari wa katikati ya Biblia, Zaburi 118 mstari wa 17 na 18. Mstari wa 18 ndio wa katikati ya Biblia. Mstari wa 17 unasema sitakufa mbali nitaishi. I'm talking to you. You are not going to die. You will not die. People have been watching your downfall. Watu wamekuwa wakitazama ufe uangamie, lakini niko na habari njema, hautakufa. Madhabahu ya Mungu, hata kama shetani anajaribu kuongeza madhabahu yake karibu na madhabahu ya Mungu mwenye nguvu, madhabahu ya Mungu yako na uwezo. Ninatazama na msikilizaji, mahali popote watu wanaendelea kusononeka kona nne za ulimwengu wote. Watu walio Italy, tumeangalia katika runinga, China, mataifa yote ya Ulaya, mataifa yote ya Amerika, mataifa yote ya Afrika, watu wanaungua corona. I want now to face corona and I want to tell you the power of the blood of Jesus. Ninaona watu wanasherehekea makanisa imefungwa, but I have this good news. Very soon churches are reopening. Tutaendelea, watu wanaendelea kufanyia ibada nyumbani. Tumejua mbinu za shetani, lakini nataka niwaambie ya kwamba shetani ameshindwa. Tutashinda vita hii. Damu ya Yesu Kristo, neno la Bwana linaweza kutuwezesha. Kuna nguvu katika ushuhuda. Shetani ameinua madhabahu yake, lakini madhabahu ya Mungu yamechukua ushukani. Let's not underestimate the altar of God. Let's not be scared. Let not be hopeless. The power of the Lord is above every other altar. Yes, the altars all over. Devil is extending his empire, but we don't care. Do you know, I was telling the church, wakati shetani alisema kwa mdomo wake, akasema nitaenda kujenga madhabahu yangu. He pronounced the notice and we are aware. You know, when we are aware, Yesu akawaambia wanafunzi wake, mwizi aji ila kwa kuiba, kuharibu na kuua. Na ukisoma mahali pengine akawaambia, mwenye nyumba angejua wakati mwizi anakuja. Mwizi huyu ambaye ni shetani alisema nitaenda kujenga, alituambia anakuja. Aliambia kanisa. So the church, we should be prepared. I am now calling upon the church, four corners of the world. The church, you are going to be prepared. Let's be prepared. Let's prepare ourselves. In the book of Ephesians chapter 6 verse 10, mtumishi wa Mungu anasema na mjitwike silaha Mjitwike silaha, muvae silaha za vita. It is now time to prepare for the battle. Church, we've been preparing for the battle. I am here, you can see. I am here preparing for the battle. I am here in this cave. I am here along these waters. I am here in a very cold place. I'm here in dark caves preparing for the battle. May we prepare for this battle, church. May we prepare for the war. May we fight the battle in the name of Jesus. Mungu atatusaidia. Nimeona waziri wa haki anajaribu kung'ang'ana sana. Nimeona rais wa nchi yetu anajaribu kung'ang'ana sana, lakini niko na habari njema. Wao watafanya kama wanadamu, wao ni viongozi wetu, wanatia bidii zao, lakini watumishi tuko na nafasi nzuri. Kanisa tuko na nafasi ya kusimamisha madhabahu ya Mungu aliye hai. Tusimamishe madhabahu ya Mungu aliye hai, tusimamishe, tutetee kazi ya Bwana. Elijah akasimamisha, Elisha akasimamisha, Danieli akasimamisha madhabahu ya Bwana. Madhabahu ya Bwana yako na nguvu. Madhabahu ya Bwana ndiyo itakayo simama na nchi yetu ya Kenya, itasimama na East Africa, itasimama na Afrika, itasimama na ulimwengu wote, na shetani atapoteza tena. Shetani atapoteza tena. Ambia jirani yako, shetani anaenda kupoteza tena. Shetani anaenda kupoteza tena, atapoteza tena. Alipoteza mbinguni, and there was no more place for him in heaven. God didn't want to entertain nonsense in heaven, and now the problem was brought.